Kucheza.
Mara mwisho.
Joash Onyango amejiua yeye mwenyewe, maana unaambiwa wakati mwingine kama adui yako anaweza kafa kwa asali, haina sababu ya kumchukulia upinde, muongezee tu dumu la asali. Ndio ambacho walikifanya hapa Yanga, waliwatafuta sana Dodoma Jiji, wakaiweka moja, kumbe akaimenya tu mwenyewe Onyango.
Bado moja.
Shehan Kibwana, back pass tena, Nungu Nungu Mkude, Ibrahim Bacca nakataliwa, Mwana Kibuta, Yasin Mgaza amepita kule, Bahati Kipagwile, hey! Anaambiwa ni offside, anaambiwa ni offside. Idi Bahati Kipagwile mwenyewe anashangaa imekuwaje hiyo offside, lakini ndicho ambacho anakionyesha mwamuzi msaidizi nambari 1 Leonard Mkumbo kutoka Manyara. Kwa hiyo shuka halijachafuka. Wanaanza tena Yanga wakati wowote, filimbi ya Nasoro Mwichui itapulizwa kumaliza match nambari 238. Fadhili Mwenye Mvua bin Masud alipata kadi ya njano kwenye ile tafrani ya kusema ile ilikuwa goli. Mchezaji mwingine ambaye amepata kadi ya njano kwenye match ya leo, Ikanga Lombo, anaupanda mpira mwenyewe kama Zizu vile, lakini alikuwa mwenyewe. Sure boy
Sasa umeisha.
Shomari Ali Kibwana, mwamuzi anasema mechi bado ipo on. Ingizwa ndani, anaokataa tena, ameumenya kwa mara nyingine tena Joash Onyango, wekwa tena Ikanga Lombo anajifunga.
Goli.
Maxi Mpia Nzengeli anaweka goli la 5. Alilitafuta mno, alilisaka sana, lakini sasa hatimaye mpira ambao unamgusa unakwenda kimiani na kuandika goli la 5 kwa upande wa wananchi Yanga. Dodoma Jiji wanaloa kweli kweli. Ulianzia kwake Shomari, ukiangalia mpira kulikuwa kuna harufu ya offside, lakini ukamenywa kwanza, ukaua hiyo, akaucheza Mudi Kala. Bado eneo ambalo alikuwa Maxi Mpia Nzengeli ilikuwa ni eneo la offside, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Hamisi Changwalu hakuwa ameona vyema. Goli la 5. Mudi Kala ananyosha mkono lakini haijamsaidia chochote. Yanga wanapiga kono la sokwe, sio yule sokwe wa mapigo na mwendo, huyu ni sokwe mwenyewe kweli kweli. Yanga 5 Dodoma Jiji 0. Nasoro Mwichui anaita kati kumaliza dakika 90 za match nambari 238 katika uwanja wa Amaan Stadium. Ni Yanga tena wakiendelea kuvuna ushindi mnono magoli 5 dhidi ya Dodoma Jiji, na hiki kinakuwa kipigo cha tatu kizito katika msimu huu kwao Dodoma Jiji. Walifungwa 6-0 na Simba, walichakazwa 5 na Azam FC, na leo tena wanapigwa 5. Wananchi hao wapo wamekwenda katika nafasi ambao wanaamini walikwenda na bado wapo kileleni. Tafsiri nyingine unasema kwamba wanaendelea kuukurubia zaidi ubingwa ili kutetea taji ambalo wao ndo wanalishikilia. Coach, wasanii ambao pia wamefunga safari kuifuata Yanga yao wenyewe wanaonekana wameridhika. Mecky Maxime akiteta na kufurahi jambo na wachezaji wa Yanga baada ya kipigo kizito ambacho amekipata timu yake, akisalimiana pia na Miloud Hamdi, coach mkuu wa timu ya Yanga. Dakika 90, Yanga 5 Dodoma Jiji 0. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie kila la kheri na kwaheri.